Madebe Company Limited inakualika ewe mkazi wa Njombe na Tanzania kwa ujumla kufika katika bustani yao. Hapa utapata miche bora iliyozingatia sifa na kuandaliwa kitaalamu. Uchukuapo mche wa parachichi Madebe Company Limited, tegemea mafanikio makubwa katika shamba lako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 33 79 59 au simu namba 0759 30 10 67. Nyote mnakaribishwa.
Madebe ndio maarufu kwa kuzalisha miche bora kama mnavyoiona hii miche bora kabisa. Tunawakaribisha sana msimu wa upandaji, njoo mpate elimu ya upandaji bora na utunzaji katika miche. Sisi tumedhibitiwa na taasisi ya kudhibiti mbegu TOSCI.
Mtazamaji wa Digital News Tanzania, kama ambavyo umefahamu hivi sasa kote nchini ni mchaka mchaka kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji hapa nchini. Na hii leo Digital News tuko hapa katika kata ya Utalingolo, tumeambatana na diwani wa kata ya Utalingolo Erasto Mpete. Tuko hapa katika kijiji cha Ihalula. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Diwani wa kata hii amezunguka vijiji vyote vya kata ya Utalingolo ili kuhakikisha kwamba anahamasisha wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wa kata ya Utalingolo wanashiriki vema katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ambavyo unaweza kuona hapa baadhi ya wananchi wameweza kujaa na kufurika hapa kuweza kusikiliza hamasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ni Digital News Tanzania. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Kwa katika upigaji wa kura tarehe 27 mwezi wa 11, kesho kutwa Jumatano, manake tunatakiwa twende tukapige kura ya ndio. Kwenye karatasi yetu tutaionyesha baadaye, manake kutakuwa na sehemu ya hapana na kutakuwa na sehemu ya ndio. Sasa tafsiri yake ni nini? Katika mchakato wa kura za maoni, hawa watakaosimama hapa ndio wale ambao wameteuliwa ili kupeperusha bendera yetu. Kwa hiyo sasa, manake wananole wote sasa tutaungana ili kuhakikisha kwamba tunawapa kura za ndio ili waweze kwenda kujumuika na wenzetu kutengeneza serikali ya kijiji. Hapo vipi jamani? Hapo vipi jamani? Kwa hiyo sasa wewe itakuwa kazi rahisi sana, kwa sababu hakuna chama chochote cha upinzani ambapo angekuwepo tungesema ni lazima tuchague wetu wa CCM. Sasa kwa sababu wapo wa kwetu wa CCM tu, manake utakachotakiwa ni kwenda kuweka alama ya tiki sehemu ya ndio. Imeeleweka ndugu zangu? Sasa tuombe kusema Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anayeisimamia nchi hii, tamaa yake ni kwamba lazima tupate viongozi walio bora ili watusukumie gurudumu letu la kijiji chetu cha Ihalula na eneo letu hili la Nole kwa miaka hii mitano, ili tuwape ridhaa sasa na kuwasimika rasmi. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 11 kesho kutwa wawe ni viongozi rasmi na kazi ziweze kuanza kufanyika mara moja. Serikali imekuwa ikifanya kazi nyingi na miradi mingi imekuwa ikifanyika, na mategemeo nyinyi wana Nole, nyinyi wana Ihalula, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, mmegusa kwenye moyo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba hamjakosea, mmesimamisha wagombea wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Piga makofi na vigelegele. Nole safi, Nole safi. Kwa hiyo ndugu zangu, tendo linalokuja kufanyika ni tendo kubwa na la muhimu kwa maana ya umuhimu wa maendeleo yetu ya sisi wana Ihalula, ya sisi wana Nole. Tunachotakiwa kufanya, tunaomba sana hiyo tarehe 27 mwezi wa 11 wote waliojiandikisha wote waende wakapige kura. Kitendo cha asilimia tuseme 99 ya nyie mlioonyesha vidole. Sasa niwaombe sasa, katika wale waliojiandikisha 400 na kitu, sisi tukawe mabalozi. Jamani, mjeka mjeka, ngwati ngwati, mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, tuhakikishe tunahamasishana.
Hiyo tarehe 27 wote twende tukapige kura. Tunapoenda kupiga kura, kwamba tunaenda kupiga kura Nole tunataka kijiji. Tunaenda kupiga kura Nole tunataka Nole tunataka. Sasa ndugu zangu, yaani siri ya hili jambo na mafanikio liko hapa. Kwa hiyo nisitumie muda mwingi sana. Yapo mengi ambayo yamefanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tutoe nafasi tena kwa Chama cha Mapinduzi kwa kwenda kupiga kura za ndio. Sitegemei kabisa kama sisi asilimia kubwa ya wananole ni CCM. Kweli sio kweli? Sasa kura ya hapana itatoka. Yaani yule atakayesema kura ya hapana, maana yake yule anasema mimi sitaki kijiji. Hapo vipi jamani? Atakayepiga kura hapana anasema mimi sitaki kijiji. Alafu na nyinyi wenyewe mtahesabu ni nani na ni wangapi wanasema hawataki kijiji. Mheshimiwa Jaa People anachotaka ni kura zionekane za ndio na kura zionekane ni 95% kuelekea 100% ya wale waliojiandikisha. Hapo vipi jamani? Kwa kuwa muda sio rafiki, ningeweza kuongea mengi, lakini imani yangu kwamba tutakuwa tumeelewana. Leo ni mkutano wa kampeni.
Niwaombe tutoe zile tofauti zetu ambazo tulikuwa nazo, Nole tuwe wamoja kama familia, kama tuliko toka. Sina maana kwamba akiwa mwenyekiti anayeongea hamtapata mtaa Nole, la hasha. Ni muda tu, ni kipindi cha mpito, kwamba tufanye maendeleo kwa kipindi cha mpito. Baada ya hapo, Nole mtasimama kama kijiji huru chenye utawala huru unaojitegemea. Kwa unachoomba tarehe 27 ni kwenda kupiga alama ya ndio kwenye kura zetu kwenye kura zetu na kwenye vituo tulivyojiandikisha. Naamini wengi wetu hatukufikiri kama atatokea majibu haya. Hii ni kawaida. Kama mimi nimeumbika hivi, jambo linalotokea nalipokea kwa haraka, tena kwa mapema. Au ni mabadiliko ya kawaida katika maisha. Usipokubali kupokea mabadiliko, siku zote utaishi kwa kuteseka. Unapokubali kupokea mabadiliko, nafsi yako inakuwa huru. Naomba mnielewe hivi. Kwa niwaombeni sana, yale makundi yote yaliyokuwepo, yaliyokuwa ya namna gani, turudi tuwe pamoja. Kama sisi tumependana, tulikuwa tumeshikana mkono kikao cha asubuhi, kama wazee walitushirikisha, walituleta pamoja, tukakubaliana. Nole ni moja, Ihalula ni moja. Kuna haja kwanza kugombana ndugu zangu?
Sawa jamaa, mimi nafikiri kwa hatua niliyofikia, pamoja ninahisi mlipenda zaidi, lakini nadhani hapa mwenzangu aendelee kuendelea tena ndani ya kijiji cha Ihalula. Nia kubwa ni maendeleo ya kijiji, nia kubwa ni maendeleo ya moja moja, wananchi moja moja. Sasa sioni sababu tukaendelea kukwamisha mambo mengine ya maendeleo kwa swala la kupokezana majukumu ya kimaendeleo. Sawa jamaa, niombe tukubali mwenzangu apeleke Chama cha Mapinduzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, mimi nipumzike ili na mimi nikafanya majukumu mengine ya kifamilia. Sawa jamaa.
You are watching Digital News Tanzania.